Wachezaji wetu wanarejea kwa usafiri wa ndege.
Katika mshike mshike viwanjani usiku huu, baada ya kufanya vizuri michuano ya CECAFA Senior Challenge Cup, Zanzibar Heroes kurejea Unguja kwa pipa, Rais Shein afurahia matokeo.
Nina uhakika hili kombe tunalipata hapa.
Dr. Mwakyembe aitakia kila laheri Zanzibar Heroes kwenye fainali ya kesho, huku akionya wachezaji wa Taifa Stars wanaocheza kwa mazoea.
Nadhani sio muda wa kushutumu sana kuongelea kocha kwa sababu.
Na Etienne Ndayiragije amtetea Amini Nje, aitaka TFF kuwaweka makocha wa timu za taifa karibu na makocha wa vilabu. Naam, ni Jumamosi ya tarehe 16 Disemba. Moja kwa moja tunakutana katika meza mshike mshike viwanjani, nikitumai umeianza vyema weekend yako. Nikukaribishe sasa kwa kuangalia kile ambacho kimejiri katika sehemu mbalimbali kimichezo kwa siku nzima ya leo. Kuna dakika 30 hapa, hisani kubwa ikiwa ni maji ya kunywa kutoka Bakhresa Food Products Limited, maji ya kunywa hai. Endelea kusalia nasi kuanzia sasa mpaka mwisho. Nikumbushe tu, huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Tumaini langu mzima buheri wa afya, nikukaribishe moja kwa moja sasa katika makala hii ya Mshike Mshike Viwanjani. Rubani wako ni Mihashim Ibwe kuanzia sasa mpaka tamati, na twende moja kwa moja kule visiwani Zanzibar. Rais wa serikali ya Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amesema timu ya taifa ya Zanzibar, Zanzibar Heroes, itarejea visiwani Unguja kwa ndege badala ya basi kama ilivyokuwa awali wakati wakielekea nchini Kenya. Dr. Shein amesema kwa hatua ambayo Zanzibar Heroes imefikia, wao kama serikali wanalazimika kuthamini jitihada za vijana ambao pia amewaahidi donge nono la zawadi. Ali Issa kutoka visiwani Zanzibar anaripoti zaidi.
Ni katika mkutano na waandishi wa habari uliofanyika kwenye ofisi za Wizara ya Michezo zilizopo eneo la Kikwajuni mjini Unguja, waziri mwenye dhamana husika akawasilisha salamu za Rais Dr. Shein ambazo zinatoa tumaini jipya la soka visiwani Zanzibar.
Mheshimiwa Rais atafanya uwezo wote wa serikali ili kuhakikisha wachezaji wetu wanarejea kwa usafiri wa ndege. Hata kama dhamira yao wao, hata kama watapenda wafanye tua, wawe na dhamira ya kuona sehemu nyingine, warudie kwa usafiri mwingine, lakini hii itakuwa ni taarifa ya Mheshimiwa Rais na wachezaji wale. Sisi Wizara ya Habari, Utalii, Utamaduni na Michezo, katika kulitekeleza agizo la Mheshimiwa Rais, tutawarejesha kwa usafiri wa ndege.
Aidha, Rais Dr. Shein ameahidi donge nono la zawadi ambalo halikuwekwa wazi pindi tu timu hiyo itakaporejea.
Mheshimiwa Rais, hii ni azma yake kuhakikisha kwamba jitihada zilizofanywa na wananchi wetu, basi atawazawadia faraja maalum. Atawapa faraja kwa kuburudika nao pamoja, kukaa nao pamoja, ikiwa ni chakula cha mchana au ikiwa ni starehe ya kusikiliza hata miziki tu baada ya kazi nzuri ambayo wameifanya kwa muda huo waliokuweko kwenye mashindano.
Abdallah Maulidi ni mchezaji wa zamani wa Zanzibar Heroes, akakumbushia ahadi za mwaka 2012 ambapo Zanzibar iliibuka mshindi wa tatu kwenye michuano hiyo na fedha za zawadi zikazua mgogoro mkubwa baada ya baadhi ya wachezaji wakiongozwa na nahodha wa wakati huo Nadir Haroub Ali kugawana fedha hizo. Maulid ambaye pia amewahi kuifundisha timu ya taifa ya wanawake Tanzania Twiga Stars ameshauri zawadi za safari hii wagaiwe wachezaji wenyewe na zisipitie mikononi mwa viongozi wa chama cha soka visiwani Zanzibar ZFA.
Mimi ningeshauri safari hii zawadi wapewe moja kwa moja wachezaji wenyewe mkono kwa mkono. Sisipitie kwengine, wapewe zawadi mkono kwa mkono. Mheshimiwa Rais awaite wachezaji, amwite kapteni kama fedha, awape moja kwa moja, halafu wagawane.
Nao baadhi ya wadau na mashabiki wa soka visiwani hapa wametoa baraka zao kuelekea katika mchezo wa fainali dhidi ya wenyeji Kenya.
Tuna msemo wetu tunasema kila hatua dua.
Kwa hiyo Wazanzibari wote nina imani kwamba gemu ya kesho wanaiombea dua nchi yao, wanaiombea dua timu yao ya taifa Zanzibar kwenda kupambana na kuhakikisha wanatoka na pointi 3 na kubeba ile ndoo ya CECAFA.
Ushauri wangu kwamba ahakikishe kwamba wachezaji anawalinda katika hali ya kuwa na nidhamu na kuwahamasisha kuweza kushinda mechi ya kesho, kwa sababu ni mechi muhimu ambayo itampa sifa yeye kocha wetu Morocco pamoja na vijana wetu wote wa Zanzibar na taifa la Zanzibar kwa ujumla.
Ali Isa, Azam Sports, Zanzibar.
Naam, wakati haya yakijiri kutoka kwa Ali Isa, moja kwa moja hivi sasa tunaungana na mwenzetu Fatma Abdallah Chikawe ambaye yuko na Sheikha Hamisi, nahodha wa kikosi cha timu ya Zanzibar Heroes mwaka 1995 wakati Zanzibar Heroes ikitwaa ubingwa huo.
Asante sana Hashim Ibwe kutokea hapo katika studio zetu Tabata jijini Dar es Salaam. Nami niko hapa katika visiwa hivi vya Unguja, eneo hili la Forodhani, pembezoni kabisa na Ngome Kongwe. Kama ambavyo unafahamu, kesho timu ya taifa ya Zanzibar maarufu kama Zanzibar Heroes itacheza fainali yake ya pili ya michuano ya CECAFA Kombe la Challenge dhidi ya wenyeji Kenya. Katika maeneo mbalimbali ya visiwa hivi vya Zanzibar hali ni shwari na mashabiki wanaendelea kufurahia wakiamini kwamba kesho historia nyingine itaandikwa. Ni historia ipi hiyo? Bila shaka ni kutoa ubingwa wao wa pili wa michuano hii mikubwa kwa ngazi ya soka Afrika Mashariki na Kati, CECAFA. Umesema hapo awali niko na Sheikh Hamisi Rashid. Huyu ni nahodha wa zamani wa timu ya taifa ya Zanzibar, Zanzibar Heroes, ambayo ilitoa ubingwa wa kwanza wa kombe la Challenge. Ndio ubingwa pekee na hiyo ndio ilikuwa fainali ya kwanza na ya mwisho baada ya miaka kama 22 hivi Zanzibar inarejea tena kucheza fainali ya CECAFA. Kwa sasa huyu ni kocha mkuu wa timu ya KVZ ambaye kwa namna moja ama nyingine nasema ndio vinara wa ligi kuu soka ya hapa visiwani Zanzibar. Hongera kwanza kwa kuwa sehemu ya historia ya Zanzibar ukiwa mchezaji ambaye uliongoza wenzako kuhakikisha kwamba mnailetea sifa na heshima taifa hili la Zanzibar.
Asante sana.
Pengine kuna chochote kile unakumbuka kuelekea katika mchezo wa kesho, wewe kilikikuta ama nyinyi mlikipitia wakati wa fainali yenu ya kwanza kabisa mwaka 1995?
Kubwa zaidi kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kupata nafasi hii kuzungumza kuhusu timu yetu ya Zanzibar Heroes. Naipongeza sana kufikia hatua kama hii ambayo tulifikia sie mwaka 95. Kubwa zaidi namwambia mwalimu Morocco au Zanzibar wote kuwa kwanza tuwaombee dua sana wachezaji, kwa sababu timu ambayo wanacheza nayo ni wenyeji wa ile nchi yenyewe hasa. Na kwa vyovyote kutokana katika makundi tulicheza nao hawa tukatoka draw. Sasa kwa vyovyote tunatujua vipi tunacheza na wao tunajua vipi wanacheza. Sasa kwa vyovyote hapa patakuwa na mtihani mkubwa sana, lakini mkubwa zaidi mwalimu ajenge wachezaji wake kisaikolojia ili wacheze mpira sana, kwa sababu pale katika nchi ya wanaoandaa mashindano haya kwa vyote wanaweza kufanya figisu aina yote ili kupata ushindi katika mchezo ule. Lakini kubwa zaidi naiamini timu yangu ya Zanzibar ambayo inacheza mpira mzuri na ni wasikivu, wanajituma, wanajitolea, waendelee kucheza hivyo na wanaweza kufanikiwa kurudisha historia kama tulivyofanya mwaka 95.
Mwaka huo fainali zilifanyika nchini Uganda na Zanzibar mliweka rekodi ya kuifunga kwanza timu kubwa hatua ya nusu fainali, lakini pia mkaja mkaifunga timu ndogo wakati wa fainali. Ukitazama Zanzibar Heroes ya sasa inacheza katika ardhi ya Kenya na watacheza na wenyeji hatua hiyo fainali. Nyinyi mlipitia kipi? Tuna taarifa kwamba eti mlikaa uwanjani mpaka usiku mnene kuogopa tu zile rasha rasha za mashabiki wa wenyeji hao Uganda.
Kwa kweli ni sawa sawa, kwa sababu nusu finali sisi tulicheza na Uganda kubwa ile ambayo ilikuwa siku zile na wachezaji nani kina Majid Musisi, Jackson Mayanja alikuwa katika timu ile. Kwa hivyo wenyewe waliamini timu ile inaweza ikatuondoa sisi na kuchukua ubingwa. Lakini bahati nzuri tulijitolea katika mechi ile na tukawafunga goli moja, lakini sasa pale na kivubo pale hatukutoka kwa uwanjani kwa sababu tulipigwa chupa nyingi sana, ikabidi tukalindwa katikati ya uwanja mpaka kama saa 5 usiku ndo tukaondoshwa pale, kutokana kwa nini tumefunga timu ambayo walikuwa wanaiamini wao. Lakini hata hivyo wapenzi wao wakasema basi subirini katika finali mcheza na wadogo wao, kwa sababu kipindi kile ilikuwa nchi ambayo inaandaa mashindano ilikuwa inatoa timu mbili, A na B, au kubwa na ndogo. Sasa tulipocheza na wale wadogo wao vile vile tukawafunga goli moja na vile vile wakashangaa kwa kweli. Na kitu kikubwa ambacho kilifanya sisi kuwashinda mechi ile ni kujitolea na kujituma. Na nafikiri kwa kukumbusha ni goli ambalo alifunga ni Victor John Bambo ambaye siku zile alikuwa akichezea Malindi. Na vile vile katika mzunguko wa mwanzo mwanzo tulicheza na Ethiopia katika robo finali ambayo tulicheza dakika 120 na marehemu Rifat, Mungu amrehemu, ndo alitusaidia katika penalti zile, dakika penalti mbili. Na hivyo hivyo na katika kikosi kile kile ambacho tulikuwa nacho Uganda, sasa hivi itakuwa kuna marehemu watatu. Ukimtoa marehemu Rifat Saidi Ambaye alikuwa akichezea Malindi, na kulikuwa na Simai Haji ambaye alikuwa akichezea Polisi, na Dr. Abdallah maarufu Kuku ambaye sasa hivi ni marehemu, alikuwa ni dokta wetu katika timu ile. Kwa hivyo tunasema kuwa kesho mimi naiamini timu yangu ya Zanzibar, kwa sababu kwa yote hayo, baada ya kuondoka kuna vyombo viwili waliniita vile vile kuzungumza nao, na nikawaambia kutokana na timu ambayo imechaguliwa msimu huu inaweza kuleta maajabu. Nashukuru mpaka sasa hivi imefika hatua nzuri. Hivi sasa hivi imefika hatua nzuri sana tu, na hapa tunasubiri kuchukua kombe, kujenga historia nyingine kwa kweli.
Hongereni sana. Wanasubiri kuchukua kombe na kujenga historia nyingine. Nikukumbushe kesho kama kawaida tutakuwa live kutokea hapa katika visiwa hivi vya Zanzibar kuletea hali nzima itakayojiri wakati wa mchezo wa fainali. Hashim Ibwe, karibu ule urojo, mambo yakiendelea kuwa mazuri.
Fatma, lakini kabla hujaondoka hapo, natamani kujua pengine Wazanzibari wao, achilia mbali wataalam makocha hao, wanaiona timu yao inakwenda kufanya nini katika mchezo wa kesho, ukizingatia katika mchezo wa makundi walitoka sare na timu ambayo wanakwenda kuvaana nayo kwenye hatua ya fainali, na ambayo wanakwenda kuvaana nayo kwenye fainali ni timu mwenyeji.
Hashim, katika hali isiyo ya kawaida kuna kitu hapa kimejengeka, tunasema ile umoja na uzalendo. Wakazi wengi sana wa mji huu wa Zanzibar wamekuwa na imani na timu yao, haijalishi mapungufu ambayo yameonekana katika mechi mbili zilizopita ambazo zimewezesha wao kutinga fainali, lakini pamoja na hayo wanaamini kwamba uzalendo mbele. Kenya ni miongoni mwa timu ambayo iliwapa ushindani katika hatua hiyo ya makundi, kwa maana wakitoka nayo sare, lakini safari hii wanasema afe kipa afe beki, lazima wapate matokeo ya ushindi katika ardhi ya ugenini na warejeshe furaha hii visiwani Zanzibar, ambapo wameahidi kujitokeza kwa wingi wao siku ya Jumatatu endapo kikosi hiki kitarejea, na pengine kutakuwa kuna sherehe hapa katika visiwa hivi vya Zanzibar.
Naam, nikushukuru sana Fatma Chikao, endelea kufurahia wakati wako hapo visiwani Zanzibar. Wakati huo moja kwa moja, waziri mwenye dhamana ya michezo hapa nchini Dr. Harrison Mwakyembe ametakia kila laheri timu ya taifa ya Zanzibar, Zanzibar Heroes, katika fainali watakayocheza dhidi ya Kenya kwenye mashindano ya CECAFA Senior Challenge Cup yanayoendelea nchini humo. Waziri Mwakyembe amesema ana uhakika wa kikosi hicho kitarudi na kombe nchini kutokana na juhudi ilizoonyesha kwenye michuano hiyo.
Tuna furaha kubwa kwamba timu ya Tanzania inaingia kesho dimbani na tuiombee, na mimi nina uhakika kwa mchezo unaoonyesha hawa vijana wa Zanzibar Heroes, na uhakika ili kombe tunalipata hapa, litakuja Tanzania.
Katika hatua nyingine, Mwakyembe amesikitishwa na kiwango kibovu kilichoonyeshwa na wachezaji wa timu ya taifa, hasa ukilinganisha na kiwango wanachokionyesha wakiwa na vilabu vyao.
Mchezo mtu anajituma nusu, kwa sababu atajituma zaidi akiwa kwenye klabu, na nafikiri nimejifunza vizuri sana kama waziri katika sekta hii. Sasa uwakilishi kwenye Taifa Stars kwa mazoea, nafikiri hii swala sasa lazima tuliangalie kwa makini sana. Mimi nitacheza Taifa Stars, hapana, tunataka kwa kujituma tuone.
Shirikisho la Soka Tanzania TFF linapaswa kufanya mabadiliko ya kimfumo ili kuongeza ufanisi wa timu ya taifa, ikiwa ni pamoja na kuwezesha walimu wa timu hizo kuwa na mawasiliano na makocha wa vilabu na kushauriana uteuzi wa wachezaji kwa wakati mwafaka. Rai hiyo imetolewa na Etienne Ndayiragije, kocha mkuu wa Mbao FC ya Mwanza, siku chache baada ya Kilimanjaro Stars ya Tanzania Bara kutupwa nje ya kombe la Challenge katika hatua ya makundi. Innocent Alois anakuja na taarifa zaidi.
Etienne Ndayiragije, kocha wa Mbao FC ya jijini Mwanza, raia wa Burundi aliyejijengea heshima kubwa ndani na nje ya mipaka ya Tanzania kutokana na rekodi mbalimbali alizojiwekea, ni miongoni mwa ufuatiliaji makini wa michuano ya CECAFA inayorushwa kupitia Azam TV kutoka nchini Kenya. Kutolewa kwa Tanzania Bara kwenye michuano ya CECAFA, licha ya kumpotezea furaha kocha huyu mahiri, lakini amekuwa na mtazamo tofauti na mashabiki wengi wa soka waliomnyoshea kidole kocha wa Kilimanjaro Stars Amini Nje.
Nadhani sio muda wa kushutumu sana kuongelea kocha kwa sababu kocha anatumia wachezaji ambao sisi makochi wa vilabu tunakaa nao muda mwingi. So kwa hiyo ingelikuwa ni sisi makocha tungepasha kujinyoshea vidole kwa sababu hawa vijana sisi ndio tunanao muda mwingi.
Aidha, ili kufikia malengo ya shirikisho la soka nchini TFF, Ndayiragije ametoa nasaha kwa viongozi na walimu wa timu za taifa.
Pakuwe communication na makochi kwenye wachezaji wanatoka. Wakati anamchukua ni vizuri kuongea na kocha wake huko kanatoka, amupe idea ya huyo mchezaji. Pakiwa kuongea vizuri ma coaches, kocha wa national team na vilabu, kwa sababu tunalea wa vijana ni wale wale kucheza.
Innocent Alois, Azam Sports, Mwanza.
Kamati ya waamuzi ya Shirikisho la Soka Tanzania TFF imeketi kupanga ratiba ya mzunguko wa pili wa Ligi Kuu, Ligi Daraja la Kwanza, Ligi Daraja la Pili na Kombe la Shirikisho la Azam Sports pamoja na kupitia taarifa za waamuzi wote. Taarifa zaidi anayo Timzo Kalugira.
Kamati hiyo ambayo imekaa kupitia taarifa za waamuzi wote waliopata nafasi za kucheza michezo mbalimbali ya ligi ili kubaini mapungufu yalijitokeza kwa baadhi ya waamuzi na kuwataka kujirekebisha kabla ya kuchukuliwa hatua.
Tunachokifanya sasa hivi, tumepitia zile taarifa za waamuzi, tumepitia taarifa za makamishna. Kwa waamuzi ambao wanaonekana katika awamu ya kwanza walifanya vibaya, wote tunawapigia simu na kuwaeleza mapungufu yao kwamba una pungufu hili, una pungufu hili, una pungufu hili, kwa hiyo tunakutaka ujirekebishe. Katika mchezo wa kwanza au wa pili, kama utakwenda kinyume na tuliokuelekeza, tutakuondoa katika ratiba ya ligi. Lakini kubwa jingine, tunajitahidi kutoa semina za mara kwa mara kwa waamuzi wetu ili waweze kuboreka.
Mwenyekiti wa kamati ya waamuzi Tanzania Salmu Mande Chama amethibitisha kuwa mwamuzi Frank Komba amefanya vizuri katika mtihani wa utimamu wa mwili kwa waamuzi wanaotakiwa kuchezesha mashindano ya ndani chani nchini Morocco.
Frank Komba alikwenda kwenye semina na physical fitness ya CHAN kwa waamuzi watakaochezesha mashindano ya CHAN, lakini kwa bahati nzuri amefanya vizuri. Kozi hii imefanyika Cairo, Misri, na mashindano yanatarajiwa kufanyika mwakani nchini Morocco. Kwa hiyo ninaamini kabisa katika ratiba itakayopangwa na CAF anaweza kuwa miongoni mwa waamuzi watakaochezesha mashindano haya.
Frank Komba alikuwa ni miongoni mwa waamuzi waliopata bahati ya kuchezesha michuano ya AFCON ya vijana chini ya umri wa miaka 17 ambayo ilifanyika mwaka huu nchini Gaboni. Kutoka Dar es Salaam, Sports Lady Team Sokarugira, Azam Sports.
Taarifa ya Timzo Kalugira inatupeleka moja kwa moja kwenye wasaa wa maji ya kunywa hai. Endelea kusalia nasi ndani ya Mshike Mshike Viwanjani. Naam, tumerejea tena katika Mshike Mshike Viwanjani na bado uko nami Hashim Ibwe. Wakati huu ambako Mshike Mshike Viwanjani iko hewani kule ndani ya Azam Sports 2, kuna mchezo wa kirafiki unapigwa kati ya Azam FC dhidi ya Villa Squad na ubao ni kama hivyo ambavyo unauona katika dakika ya 86, Azam FC wakiwa mbele bao 7-1. Mambo ndo yako hivyo kule Chamazi. Lakini wakati timu kubwa iko hapa hivi sasa ya Azam FC iko hapa jijini Dar es Salaam, michuano ya soka kwa vijana ya Chipukizi Cup imeendelea tena hii leo jijini Arusha, huku timu ya soka ya Azam ikitamba katika kundi la timu za miaka chini ya miaka 13 kwa kujikatia tiketi ya kucheza robo fainali ya michuano hiyo bila kupoteza mchezo hata mmoja. Huyu hapa Idi Uwesu na taarifa zaidi.
Michuano hii ikiwa imeingia siku ya nne, huku mechi zikionekana kuwa ngumu kutokana na kila timu kujiandaa vilivyo, lakini timu ya soka ya Azam FC chini ya miaka 13 hii leo imekuwa kivutio kikubwa katika michuano hii kwa kuonesha kandanda safi, huku ikishinda michezo yote mitatu iliyocheza hii leo.
Hajapoteza mechi hata moja, kwa sababu tulikuwa tuna ushirikiano wa kucheza kitimu. Hata mtu akikosea tulikuwa hatuwezi kumsema sema, ataweza kutoka mchezoni.
So overall, I'm very happy today. Both teams have learnt a lot about playing as individuals, playing as a team. And we look forward to the under 13s playing tomorrow in the quarterfinals, and the under 11s, hopefully they have done enough as well to play in the quarterfinals.
Kesho itakuwa siku ya aina yake katika michuano hii wakati timu zitakapocheza hatua ya robo fainali na nusu fainali na baadaye fainali na hatimaye washindi kupatikana. Baadhi ya walimu wa timu zinazoshiriki michuano hii wamezungumza nami kuhusu mashindano haya ambayo yameonyesha uwezo mkubwa kwa vijana wadogo katika soka.
Kiwango ya michezo pia imekuwa hali ya juu kidogo. Every year tunaona ina improve. Timu yangu ya under 9 imecheza vizuri. Wameweza kushinda mechi mbili na wakadraw moja. Under 13 imekuwa very strong and competitive sana this year, so tumemanage kucheza 3 matches so far.
Timu za wanawake tulitarajia zinakuja nyingi, lakini hatimaye wanakuja wamefika nusu. Kwa hiyo hatukupata challenge kubwa kwa wanawake.
Wanavyozidi kuja, unaona level nao inazidi kupanda. Unaona kabisa wale waliokuja mwaka jana labda under 12 sasa hivi wako under 13. Ukiona kabisa sasa hivi mpira unaonekana, pasi zinachezwa, watoto wanafunguka. Kwa hiyo inatuonyesha kwamba jinsi tunavyozidi kuendelea na wanavyozidi kukua, tunaona mabadiliko.
Kutoka hapa jijini Arusha.
Naam, mashindano ya mbio za magari yameanza rasmi hii leo mkoani Morogoro, huku mashabiki kibao wakijitokeza katika viunga ambavyo mashindano haya yanafanyika. Captain Michael Malue ana taarifa zaidi.
Mashindano ya mbio za magari mzunguko wa 7 yajulikanayo kama Mkwawa Morogoro Rally leo yamefika siku ya kwanza na tumeweza kuangalia katika super special stage hapa maeneo ya Tumbaku. Gari 15 zilikuwa zikishindana hapa na tumeweza kupata show nzuri kutoka kwa kila dereva na uwezo wa dereva na uwezo wa magari.
Kwa kweli napenda kusema kwamba nashukuru na nafurahi, mchezo ndio tumeanza leo. Tumeanza vizuri, lakini napenda kuwashukuru watu wote wa TV. Napenda kumshukuru Mike kwa Azam Show kwa kutusapoti kuendeleza mchezo wetu, na imani rally ndio tunaanza kesho, na imani washabiki wote watafurahi na tunaomba ushindi urudi Iringa.
Tulikosea kwenye kona moja, tulipotea, ilikuwa confusing. Kwa hiyo tuli overshoot kidogo, tulibidi tu reverse na tuendelee, lakini sio mbaya, tumepoteza time kidogo pale na I think that's why tumeenda nyuma kidogo.
Barabara ilikuwa nzuri, lakini ilikuwa inabidi tu, ilikuwa vile nacheza mimi peke yangu, ilibidi nianze mimi, lakini sasa zikishaanza zile zote na zilikuwa zote four wheel na zinachimba, basi napata shida kuicontrol two wheel. Huwezi kuicontrol ile wakati watu wameshachimba ule udongo, basi hamna tatizo lingine, lakini track nzuri.
Nimeshukuru sana kwanza, mashabiki wako wengi na barabara ilikuwa sio nzuri, lakini organizer wamepiga grader.
Hao ni madereva ambao wameweza kuzungumzia kulingana na stage ya siku hii ya leo, lakini pia mashabiki katika mkoa huu wa Morogoro wameyapokeaje mashindano haya na lipi ambacho wanaweza kutuambia?
Hapa hii raundi ya 7 imechezwa kidogo, imechezwa vizuri kwa sababu madereva wamejipanga na walioandaa mashindano wamejipanga zaidi kwa sababu stage zilikuwa nzuri na gari zimekuwa safi kuliko mashindano yote ninavyoona kwa raundi hii ya 7. Day 2 kama gari zisipoharibika, yani kwa staili hii ushindani utakuwa mkubwa zaidi kwa day 2.
Tumeweza kusikia kile walichoshauri na kile walichokiona katika stage hizi ndani ya magari 17 yalikuwa yakicheza. Mimi naitwa Captain Michael Malue nikiripoti katika viwanja hivi vya Tumbaku mkoani Morogoro wa Azam Sports.
Shukrani sana Captain Michael Malue na mambo ya kula vumbi hayo. Jumapili ndiko ambako Racing Show inakwenda hewani, utashuhudia kwa undani kabisa mbio hizo za Mkwawa Rally kwa upande wa Morogoro. Nikushukuru sana sana kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, lakini shukrani za dhati ziende kwa maji ya kunywa hai ndani ya Bakhresa Food Products Limited. Mimi naitwa Hashim Ibwe, asante sana kwa kufuatilia Mshike Mshike Viwanjani, nikutakia usiku uliokuwa mwema na usio na bugdha ndani yake. Alamsiki.